Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu ni Jumatano nyingine ya tarehe 3 ya kwanza kabisa, Jumatano kwa mwaka 2024. Karibu na tunakualika katika kipindi chetu kabisa, kipindi murwa, kipindi cha matukio ambacho tunaangalia matukio mbalimbali ambayo yametokea maeneo mbalimbali, hususan kunako ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Na leo kwa sababu ni Jumatano ya kwanza na ni kipindi cha kwanza, tunakuletea yale matukio yaliyotikisa kwa mwaka 2023 kuingia 24 katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, jinsi ambavyo Mungu amemtumia Nabii Rabi Eliakio kufungua watu mbalimbali, viwete walitembea, wasiona waliona, vichaa walikuwa wazima, lakini pia wagonjwa walipona na wenye shida mbalimbali walifunguliwa katika maeneo mbalimbali. Mungu alimtumia vyema mtumishi wake kwa mwaka 2023, na tunataka tu tukukumbushe baadhi ya matukio ambayo yalitikisa katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi TV na vyombo mbalimbali vya habari. Bwana Yesu asifiwe. Enoki.
Amina, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tunamshukuru tena Mungu, tumekutana katika kipindi hiki kwa mara ya kwanza kabisa kwa mwaka 2023 ambako tunaenda na unabii wa Mungu, unabii ambao mtumishi wa Mungu aliutoa mwaka 2023 kuingia 24, ambao ni unabii tunaotembea nao katika siku hizi 365 hivi katika zile siku za mwaka, unabii wa kufanikiwa katika kile unachokifanya, yani katika kile utakachokigusa hivi Enoki, kutokana na unabii wa mwaka 2024, basi unakwenda kumuona Mungu na unakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo nafikiri ni vyema na uliona yale yaliyotokea kwa mwaka 2023 ambayo tunakwenda kumkumbusha mtazamaji kwa baadhi ama machache ya yaliyotikisa Enoki. Naam.
Nami natazama na nafikiri kwamba kwenye kongamano la Nambala yapo mambo mengi yaliyotikisa.
Ndio.
Kwa mfano Nambala kuna mama aliyeletwa na bajaji.
Ndio.
Alikuwa hawezi kutembea.
Ndio.
Lakini cha ajabu mtumishi akiwa kwenye mahubiri alimsimamisha. Akauliza ni wakina nani wamekuja na huyu mama?
Ndio.
Akasema nimekuja na, alisema sijui ni kaka.
Alikuwa ni mume wake yule.
Mume wake.
Mume wake.
Akasema hebu aliyemleta huyu asogee. Tukamwona mume wake anatokea kule kwenye bajaji. Baada ya hapo alimwambia yule mama simama kwa miguu yako. Kumbuka ni mtu ambaye hawezi kutembea.
Ndio, aliletwa amebebwa.
Ameletwa kwenye bajaji. Akamwambia simama unaweza. Yule mama alisema siwezi mtumishi, sitaweza kusimama.
Okay.
Akaambiwa chukua imani, simama, unaweza.
Ndio.
Tulianza kumwona yule mama akisimama.
Anatembea.
Akaanza kutembea, akaambiwa tena nifuate. Nifuate.
Ndio.
Kidogo kidogo mpaka akaanza kukimbia mwenyewe. Nafikiri mtazamaji ataona kwenye video hiyo ambayo tuko nayo hapa studio kwa ajili ya kuijadili.
Ataona
Na hapa atakuwa elewa tu kwamba tunazungumzia yale mazito, matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda kupitia mtumishi wake kwa mwaka wa 2023 kuelekea 2024.
Namna hiyo mtazamaji, twende tusio wasemaji sana, twende ukaone kwa
Na pikipiki. Hebu tuonyeshe ulivyokuwa unatembelea. Fungua huu mguu. Naona ulichofanya huu mguu. Alafu nasikia sauti zinasema unakatwa. Umegeuka kuwa Yes.
Eh?
Amekuwa mzito.
Eh?
Amekuwa mzito.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu, nampenda Yesu. Naomba chumvi, naomba chumvi.
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Oh, nampenda Yesu.
Nampenda Yesu wa Galilaya. Ametenda makuu moyoni mwangu.
Sasa uniambie, kuna nini kwa kujificha ndani ya mwanamke huyu?
Unaweza ukalemazwa, ukaharibiwa afya, ukasema ni jambo la kawaida, lakini kumbe sio kawaida.
Tupande madhabahuni ukapakwe mafuta. Pigie Yesu makofi mazuri. Naitwa nani baba? Kesi imeisha.
Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Haya ni maombi.
Wakati wa kubeba uzao umefika. Natengua maneno uliyotamkiwa na kuletea neno la kukufaulisha kupata uzao.
Usiye Yesu, usiye wewe ni
Nguvu ya uzima, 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 nguvu ya uzima.
Baba yangu usiyeshindwa, Mungu usiye Yesu usiyeshindwa, na usiyeshindwa, unajibu kwa wakati Adonai. Mungu wetu usiyeshindwa.
Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo agano limeingiwa milimani kwa kutumia sadaka ya mnyama ambayo ni nguruwe, kwa kutumia jina lake alilotajwa nalo kukamata mguu wa kushoto na kiuno kwa ujumla. Ewe roho ya chini uliyeletwa ndani yake kwa njia ya nguruwe, ng'oka, ng'oka, achia kiuno, achia miguu, achia miguu. Hiyo inatoka hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, unayejibu Yesu, unayejibu.
Kazi yenu imeisha. Kuanzia kiuno. Pokea pumzi ya uhai. I command you. Come out! Naondoa ulemavu, miguu yake iachiliwe itembee. Hii haiwezi kuwa sababu na wang'oa. Kamati yenu imekufa, utaratibu wenu umekufa, nia yenu imekufa. Hakuna kubebwa na kiti tena. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo na kwa jeuri aliyonipa Yesu Kristo, ugonjwa huu ninautoa, ninaurudisha ulikotoka, ukamnyonge huyo aliyekutuma, mpaka atakapomtafuta Mungu wa kweli. Anapatikana wapi? Alivyopanga wewe upooze, naye apooze, naye apooze. Touch.
Soma Neema, we ni mzima. We ni mzima, tembea. Neema, tembea, we ni mzima. Tembea, we ni mzima. We sio mgonjwa, tembea. Tembea, umepona. Tembea, umepona. Mwachie tu, we tembea, umepona. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Baba. Oh, hakuna wa kufanana na Baba.